Bondia wa Uingereza Amir Khan amefungiwa miaka 2 kujihusisha na michezo yote baada ya kipimo cha kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli kubaini uwepo wa dawa iliyopigwa marufuku kabla ya pambano lake dhidi ya Kell Brook lililopigwa mnamo Februari 22. Khan alipoteza pambano hilo kwa TKO kwenye raundi ya sita, lakini shirika la kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli ya Uingereza UKAD limefichua kwamba bingwa huyo wa zamani wa dunia alipimwa na kukutwa na Ostarine baada ya pambano hilo lililopigwa mjini Manchester. Khan mwenye umri wa miaka 36 alitangaza kustaafu muda mfupi baada ya kupoteza kwa Brook, lakini marufuku yake hiyo imerudishwa kuanzia Aprili 2022 na kumalizika ifikapo Aprili 2024. Taarifa kutoka UKAD Aprili 4 ilisomeka: Ostarine ni moduli ya kipokezi cha androgen. Dutu hii imeorodheshwa kwenye orodha ya marufuku ya Wakala wa Dunia wa Kupambana na Dawa za Kulevya 2022 kama wakala wa anabolic na ni marufuku katika michezo wakati wote. UKAD imeongeza kuwa ilimjulisha Khan ambaye ni mshindi wa medali ya fedha ya Olympic na bingwa wa zamani wa dunia wa uzani wa super lightweight kuhusu matokeo mabaya ya mnamo Aprili 6, 2022 na kusimamishwa kujihusisha na michezo yote siku hiyo. Basi hizi ndo updates mbalimbali ambazo tunaendelea kukuletea kutoka Alama Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment katika akaunti yetu ili kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.